God is good and all the time. Asante sana. Viongozi wetu wa dini, mkiwa mnaongozwa na chairman wenu, rafiki yangu Bishop Khaoya, na chaplain wa county, familia za wapendwa wetu ambao walipoteza maisha kwa njia ya ajali, rafiki yangu Pastor Kinisu ambaye tulisoma na yeye shule moja, klasi moja, viongozi wetu, governor, deputy governor, senator, wabunge wetu wa Webuye East and West, mbunge wetu wa Kanduyi, Mama Connie nominated, Mama County wetu, Mheshimiwa Didmus, Speaker wa bunge letu, na waheshimiwa MCAs na waheshimiwa wananchi. Kwanza ni kuwashukuru sana kwa kuja hapa kwa wingi kama kielelezo cha upendo wetu kama watu wa Bungoma kwa hizi familia. Tumekuja hapa kusimama na hizi familia tangu siku ya ajali. Munakumbuka siku ya Jumatatu usiku, a dark cloud descended on Bungoma and Webuye in particular. Kupoteza watu 16, tuongeze mtoto ambaye bado hajazaliwa, 17 lives, si kitu kidogo. Na hii ajali imeshitua nchi mzima, mpaka kule bungeni, hawa wabunge wetu Investor na Dan waliniona, nikawapatia nafasi, wakaongeza wabunge wengine, wakaongoza bunge kuomboleza vifo hizi. So this accident took a national dimension because it's not often that we have this kind of calamity. Na wananchi wa Bungoma na viongozi wetu, mumeonyesha mfano mzuri wa kusimama pamoja na hizi familia. Siku ya Jumatano tulihudhuria mazishi ya mzee Muislamu pale karibu na mahali tulikuwa na ajali, na tuliambiana ya kwamba lazima tufanye chochote tunaweza kadiri ya nguvu zetu kuboresha usafiri katika barabara zetu, kupunguza ajali, na wale madereva ambao hawajali wengine wanaotumia barabara lazima wachukulie hatua za kisheria. Mimi nataka kuwaomba hao wabunge wetu wa bunge la kitaifa na seneti, mkirudi bungeni, nimeongea na Kimani Ichung'wah, kiongozi wetu, look at the Traffic Act and tighten the law on recklessness on our roads. Kuna watu wengi wanaendesha magari hawana license, gari ni mbovu, hawatii sheria, na ajali ikitokea kama hii, anawacha gari, anaingia kwa kichaka na haonekani tena. Sisi kama nchi, na hii inatoka kwa rais mwenyewe, tumeleta rambirambi hapa kwa hizi jamii, na niliwauliza hawa wabunge wetu wawili washirikiane na familia, tukaongeza ofisi ya governor, ya senator na ya mama county kuhakikisha yale yote tunataka kusaidia familia ifanyike. Tunamshukuru rais kwa sababu Sio rahisi kutumiwa pesa mingi vile tulitumiwa. Rais alituma hapa shilingi milioni 7,500,000 kusaidia hizi familia na wale ambao bado wako hospitali, na tukachanga na hawa viongozi wetu tukafikisha karibu milioni 14. Tunawaomba wabunge hawa wanao wapendwa wao wamekufa, wako hospitali, mfanye proper budgeting, msaidie kila mtu, ili wale watoto ambao wameachwa na wazazi, baada ya mazishi, some of this money can go into an account to assist the children. Ule mzee amepoteza six members of the family. It is not easy. Losing one member of the family is bad enough. Losing six is a nightmare. Na tukiwa hapa leo, ndugu zetu wa Bungoma, mimi nataka kuwaomba wanasiasa wetu, tukiwa na janga kama hili likituleta pamoja, we forget our political differences and help our people. God does not sleep, God does not forget. Atawakumbuka hata nyinyi mkihitaji msaada. Najua tukija kama hapa, kuna wengi wamekuja kuomboleza, kuna wengine wamekuja kupigia, you know, to clap for others. I want to beg of you young people, you don't know the pain these families are going through. I want to remind you young people, you don't know the pain of somebody losing six members of his family. You don't know the pain of this young girl who spoke here losing her husband. You don't know the pain of all these people, what is going on in their homes, in their minds. Hata kama wewe unanipenda mimi Papa wa Roma, nitakasirika kama unakuja kwa matanga kama hii kuimba jina yangu. Lazima tuwajibike kama jamii, lazima tuwajibike. Tumekuja hapa kwa majonzi na tumekuja hapa kwa sababu tuna roho ya utu, roho ya kufikiria wengine ambao wameathirika. Lazima tukuje tuwasaidie. Hawa makasisi, mabishop wetu wameacha kazi zao kuja hapa kutuombea. Hawa viongozi wetu wameacha kazi zingine kuja hapa kutuombea na kuzungumza na sisi. Nataka kuwaomba vijana wetu, it is very good to be politically active and alert. It is very dangerous to misbehave in a public place. Kwa sababu huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na naweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bandu befwe, khokhukhusia abana befwe bubi. Khokhukhusia abana befwe bubi. Sonyala wacha emasika ata somanyile ofwile tawe. Ne wanja khukhola senya meno, hapana. Mimi kama kiongozi wenu nataka kuambia, wewe ukitaka kupiga kelele, simama barabarani upigie magari kelele. We will not allow you, whoever you are, wherever you come from, whatever you do, to come to a funeral and misconduct yourself in the presence of bereaved families. This we will not allow. Wale vijana hawajui nani amekufa.
Hawajui hizi familia. Governor, we must instill discipline in our community. Our MPs, we must instill discipline in our community. Ewe ne wina nane masikanola. Ewe somanya lulengene fwaka. We will not allow this. And I want to speak very strongly on this. Baba Askofu, muombee watoto wetu. Kama wewe ni mwanasiasa ukitembea na vijana, hata nikiwa mimi, waambie, when we get to a funeral, keep your cool, you'll sing for me when we are done. Then they will do that for you. Tunataka kumaliza hii maombi kwa kuomba ndugu zetu wa Bungoma. Hii ni matanga kuongea maneno mingi ya maendeleo, lakini mnajua hawa wabunge wamepitisha sheria katika bunge, National Infrastructure Fund Act, ambayo sasa ina unlock pesa. Hii barabara inakuja lane tatu upande huu, lane tatu upande ule mpaka Malaba. Reli imeanzia kule Naivasha, inakuja Kisumu, ikuje Bungoma upande wa Bumula mpaka Malaba. Hii reli yetu ya zamani tayari tumepitisha sheria kuirevive ili ifanye kazi vile ilikuwa inafanya zamani. Wednesday nimekuwa hapa katika hoteli ya Mama County. Ukienda huko kuna wazungu na watu ya KenGen wanafanya utafiti ya kujenga kiwanda cha stima, power plant, worth $70 million. Hatujakuwa investment kama hiyo hapa Bungoma. Inawekwa pale katika Mwikhupo to stabilize our grid in Western region. Nikimalizika, tumewaambia watajenga the power station ya kusambaza power hapa hapa Webuye. Hiyo inaleta kazi kwa vijana na mambo mengine. Pia mnajua rais ako kwa region hii, na tulipitisha bungeni na gavana akaambiwa afanye kazi yake hapa chini. Tunajenga hospitali kama MTRH Eldoret pale Sichei, shilingi bilioni 8 kutoka African Development Bank. Tayari tumemaliza kila kitu. Rais anakuja safari hii, na akija within 2 months anakuja kulay foundation stone. Ili hii shida tuliko nayo, upungufu tunao katika Webuye au katika hospitali yetu ya Bungoma au ya Kimilili, we are going to have an MTRH replica here in Bungoma. Pia, Mheshimiwa Gavana, nimeongea na rais leo asubuhi na nimemwambia lazima tuinue hii hospitali ya Webuye. Wewe fanya umeahidi, mimi nitafanya na rais ili ya kuinua hata zaidi. Tuwe na trauma center, tuwe na facility ya emergency, tuwe na facility ya ICU, tuwe na vitanda ya kutosha ili tushughulikie watu wetu, kwa sababu matibabu kikatiba, kipengee cha 43, is a human right and everybody is entitled to it. Na tutahakikisha kila kitu inafanyika. Hapa Bungoma, mnajua tulipopiga kura iliyopita tulikuwa na shule mbili tu za national. Sasa tuko na sita national schools: Kamusinga, Lugulu, Kibabii, Cardinal Otunga na St. Cecilia Misikhu hiyo tunaongeza, Kamusinga tunaongeza. Tulikuwa na polytechnic hata moja hatukuwa nayo, sasa tuko na Sang'alo, tuko na Kisiwa. Rais ameahidi kuinua Matili iwe National Polytechnic. Na maendeleo mingi inakuja.
Ile tunawaomba tu tushirikiane, tuungane, tufanye kazi na serikali. Rais anatoka tu hapa juu, Turbo ni jirani yetu. Hata ikiwa imeshindikana namna gani, hawezi kusahau majirani zake. Tumsupport, and by supporting us and him, we are making things easier for us. Hata wenzetu wazungumza siasa ya upinzani watakuja kugundua kwamba wengi wapi wakuje kule tuliko. When we are together, our chances of getting what we want become easier and better. Sitaki kusema nizidi hapo. Mababa askofu, tunawashukuru, kwa sababu mingi mgawane, mtume hata mapastors wenu waende katika kila familia wakati.